Siku ya leo kuna fukunyuku kubwa ambalo limetanda katika ulimwengu wa soka hapa Tanzania. Shaban Juma yani Kibangala pamoja na kiungo wakati wa Yanga namzungumzia Khalid Aucho. Hawa wanatajwa hawatoshiriki katika michuano ya kimataifa kwa sababu majina yao hayajaenda kafu. Kama Yanga, kama itatokea sasa Yanga wakafanya confirmation ya hilo jambo, watawakosa hawa wachezaji watatu. Unahisi kuna kitu kitapungua ndani ya klabu yao?
Kitu kitapungua ama kitopungua ni ngumu kujua, kwa sababu hao wachezaji hawajawahi kucheza mechi ya ushindani wakiwa na jezi ya Yanga. Ni wachezaji wazuri, make no mistake, wachezaji wazuri kweli kweli. Na kwangu mimi wanaingia kikosi cha kwanza moja kwa moja cha Yanga. Ni kweli kocha Nabi angetamani awe nao kama Yanga atakuja kuthibitisha hivyo. Kama watakosekana, linaweza likawa pengo kwa Yanga, kwa sababu katika mechi za kimataifa unahitaji, sio mechi za kimataifa, mechi yoyote, kocha yoyote anakuambia anahitaji wachezaji wake wote bora. All hands on deck. Unahitaji wachezaji wote, wote. Kwa hiyo kwa Yanga yes, inaweza ikawa pigo kiasi fulani. Lakini kwa mtazamo wangu mimi, tangu wachezaji wapya wa Yanga waliokuja, achana tu na watatu wote wapya, Yanga hawakupata ile pre-season bora sana. Hawakucheza mechi nyingi za kirafiki. Sidhani kama kweli walikuwa tayari labda wameshaingia kwenye kile ambacho mwalimu anakihitaji. Na hata kwenye redio nafikiri jana ama wiki iliyopita niliongea kwamba sitoshangaa kuona Nabi akatumia 80% ya kikosi chake cha msimu uliopita katika mechi ya Jumapili, kwa sababu ndio ambao wachezaji wengi ambao wanajuana. Sitoshangaa kuona partnership ya Dick Jobu pamoja na Mwamnyeto. Tayari walishaiva kwa pamoja, tayari wanajuana kila kitu, licha ya kwamba ungetamani kumuona Bangala pale, lakini wale wanaweza wakatumika vile, na inawezekana akachukua back four ile ile ambayo aliitumia msimu uliopita. Ni riski, lakini ni timu ambayo tayari anaijua in out. Haimaanishi asingetamani kuwa na hao wachezaji watatu. Kwa hiyo kama kutakuwa na pengo au hakutokuwa na pengo, tutajua Jumapili. Lakini kusema hakutokuwa na pengo, mimi ningeweza kumuuliza mshabiki wa Yanga au wachezaji watatu umewaona wakiwa katika uzi wa Yanga katika mechi ya kimashindano na ukajua kwamba litakuwa pengo au sio pengo. What if wangekuwepo ndani, wakiwepo ndani ya kikosi, kikosi hakita perform katika level ya juu. What if akikosekana, timu ita perform katika level ya juu. Kwa hiyo ukweli ni kwamba unawahitaji kwa sababu ni wachezaji wa quality nzuri, na ndio maana wamesajiliwa, na ndio maana wanaonekana wataingia kikosi cha kwanza. Kwa kama unamsajili mchezaji ambaye unaona kabisa kwa 99% anaingia kikosi cha kwanza, akikosekana unajua kabisa maybe hatutakuwa na kikosi kile imara. Kwa hiyo tutasubiri uthibitisho kutoka kwa Yanga, lakini kwa wachezaji waliobaki, kama umesaini ndani ya kikosi cha Yanga na unavaa ile jezi ya Yanga, maana yake umekubali demand za Yanga. Matakwa ya Yanga ni kucompete katika hizi level, kushindana uwanjani na kupata matokeo chanya. Akikosekana mchezaji A, mchezaji B lazima uperform. Akikosekana mchezaji B, mchezaji C lazima uperform. Kwa hiyo Juma kukosekana kwake, Kibwana inabidi uperform. Aucho asipokuwepo, wale waliocheza Yanga msimu uliopita kuanzia Fei, Mukoko, Zawadi lazima waperform. Bangala hayupo, Diki pamoja na Bakari lazima mperform, kwa sababu mwisho wa siku kinachohitajika ni nini? Ni matokeo chanya ya taasisi nzima ya Yanga, klabu ya Yanga. Haijalishi amecheza A, X, Y, waliocheza, watakaocheza wajue kabisa wana jukumu la kuwapatia Yanga matokeo chanya.
Swadakta kabisa. Tunaendelea kuzichakata. Tunasalia hapo hapo Young Africans. Jumapili wana mchezo wa kimataifa, bila shaka wanaliwakilisha taifa letu. Wafanye nini Young Africans ili wapate walau ushindi ambao utawafanya kwenye mchezo wa marudiano waende katika nafasi nzuri?
Well, kama watakuwa wameruhusiwa pia na mashabiki, nafikiri Yanga inabidi apate mtaji wa kuelekea nao Nigeria. Maana yake kwanza, cha kwanza ni clean sheet. Yaani wavu wako usitikiswe. Tunajua haya mambo ya goli la nyumbani na ugenini muda mwingine yanakera kweli kweli. Nafikiri UEFA amefanya kitu bora sana. Wanalitoa hilo goli ya mambo ya Goli la nyumbani na ugenini. Unajua ukishawavu ukishatikisika unaanza kuwaza mambo mengi sana, inabidi nifunge angalau magoli matatu au mawili. Sasa matatu, kwa sababu mawili ukienda mechi ya marudiano mpinzani wako akikutandika 1-0 tu uko nje. Kuna wakati wote tutakuwa tumefanana magoli 2-2. Kwa la kwanza Yanga wahakikishe ule mlango wao unafungwa vizuri. Hakuna kuruhusu goli la ukiwa nyumbani. Lakini ukishakuwa nyumbani, ndio maana nasema kama mashabiki wako uwanjani, mashabiki saa nyingine wanafanya damu yako ina pump kweli kweli. Wanakudrag, yani wanakusukuma shambulia shambulia. Kwa hiyo Yanga watakuwa na jukumu la kushambulia, ila lazima wachezaji wabaki kuwa professional na kocha anajua nini cha kufanya. Of course mashabiki kazi yao kushangilia jukwani, lakini kwa wachezaji lazima wajue kutengeneza balance nzuri ya kuzuia na kushambulia, kwa sababu huwezi kushinda mechi ya mpira wa miguu bila kufunga goli na bila kufunga mlango wako nyuma. Kwa hiyo ni tricky, ni ngumu kweli kweli kwamba utengeneze balance nzuri. Tusipokuwa na mpira tunazuia vizuri, tukiwa na mpira inabidi tushambulie na tutengeneze nafasi. Kwa natarajia Yanga watacheza attacking football, lakini attacking football ambayo ina common sense ndani yake. Lazima muwe waangalifu, sio tu unaachia end break twende twende. Lazima ujue jinsi gani ya kujilinda, kwa sababu unaweza ukawa unaenda unaenda ikawa kama vile mchezo wa masumbwi, unatandikwa saka punch moja, unakuja unakuja mwenzako anakupiga goli moja afu naenda anapaki basi vizuri. Kwa hiyo unakuwa na deni kubwa mno. Kwa hiyo Yanga wanahitaji matokeo chanya hapa, mtaji ambao watakaobeba kuelekea nao Nigeria.